Nani cheo chako?
Kwa majina naitwa Fredrick Ruta, ni meneja biashara NBC tawi la Shinyanga.
Meneja, unaweza kutuambia nyinyi kama taasisi za kifedha mnanufaikaje na mafunzo haya ama mnanufaikaje na zoezi la sensa hasa kama wafanyabiashara?
Kimsingi zoezi la sensa linatupa faida kubwa sana kama taasisi ya fedha kuhakikisha tunaangalia ni namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kutoa biashara huduma ambayo ni nzuri kwa jamii. Kwa hiyo inatupa nafasi ya kujua ni umri gani uko unaweza ukanufaika kwa namna gani, lakini pia unatupa nafasi ya kujua wingi wa watu sehemu fulani, wingi wa watu sehemu fulani ukoje, lakini pia shughuli za kibiashara ambazo zinatokea katika maeneo hayo. Yote hayo inatupa fursa sisi ya kuweza kutengeneza bidhaa ambayo inaweza ikawa ni sahihi kwa eneo husika.
Ndiyo, kupitia mafunzo ama zoezi la sensa ambalo linaendelea, nyinyi mpaka sasa hivi mko hapa, nini kimesababisha mje hapa eneo hili ambalo mafunzo yanaendelea kutolewa kwa washiriki ili waweze kwenda kufundisha ngazi ya wilaya?
Kilichotuvuta hadi tuwe hapa ni kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Kwa mafunzo haya sisi kama taasisi pia na sisi yanatugusa. Kwa tumekuja hapa kunufaika, lakini pia kutoa faida kwa hao ambao wanahusika kwenye hili zoezi. Kwa tumeweza kufungua akaunti kwa wale ambao wako na akaunti, lakini pia kufufua zile ambazo zilikuwa zimelala, lakini pia tumetoa elimu kuhusiana na bidhaa ambazo NBC inatoa. Lakini tofauti zaidi ya hapo, sisi kama NBC pia tumeshiriki kwelikweli katika hili zoezi, kwa sababu sisi kila wakati tunakutana na jamii. Kwa pale kila tunapokuwa tukiwatembelea, tukitembea katika masoko, katika vijiji, sisi pamoja, ili swala la sensa liko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunatoa elimu pia ili watu waweze